Raia wa Tanzania waliokuwa wanaishi nchini Msumbiji ambao wamefukuzwa nchini humo na kufikia mkoani Mtwara wameanza kurudishwa makwao katika mikoa waliotoka hapa nchini kwa kutumia magari ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Wakati zoezi hilo likianza, inaelezwa kuwa raia wengine bado wanaendelea kufukuzwa nchini humo na kuwasili mkoani Mtwara. Mwandishi wetu Adam Malima kutoka mkoani Mtwara anayo taarifa zaidi.
Hapa ni mpaka wa Tanzania na Msumbiji, mpaka wa Kilambo. Raia wengi wa Tanzania ambao wamefukuzwa nchini Msumbiji walikuwa wanafikishwa hapa na askari wa Msumbiji. Kutoka hapo Kilambo hadi Mtwara mjini, idara ya uhamiaji ilichukua jukumu la kuwafikisha na kuwaweka katika nyumba ya kulala wageni. Wakiwa hapo, changamoto nyingi walizokumbana nazo walieleza.
Tumekaa siku hizi 4, hakuna kula, hakuna maji.
Lakini leo serikali ya mkoa wa Mtwara inatumia magari ya jeshi la wananchi kuwarudisha raia zaidi ya 200 katika mikoa waliotoka hapa nchini.
Nimeshukuru sana kwa msaada wa Tanzania kutupokea vizuri, ambayo tumetoka Msumbiji, tumeteseka, tumekimbizwa, tumenyang'anywa maana kila kitu, na ninashukuru kwa msaada uliotoka Tanzania.
Hatukuelewa kujua kwamba tutafika nyumbani salama, lakini bahati nzuri kwa msaada wa serikali yetu ya Tanzania tunaishukuru sana. Serikali ya Tanzania imetupokea vizuri, tumekula vizuri, tumelala vizuri, na mpaka saa hizi tumepewa magari hapa tunaenda nyumbani.
Serikali ya mkoa wa Mtwara inasema itahakikisha raia hao wanafika makwao.
Nyinyi tunawapeleka makwenu. Kuna wengine hawatafanikiwa kufika kwenye sehemu wanazotoka kabisa. Kwa mfano, wewe unakwenda Ushirombo, tumekufikisha Kahama. Kama umeshindwa kabisa kufika kwenu, katoe ripoti kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Mimi nimewapa namba yangu ya simu, namba zangu za simu, na nitasomea tena. Mkifika pale, kama kuna tatizo lolote, wewe ujitambulishe kwamba mimi ni wale tuliofukuzwa kutoka wapi? Msumbiji.
Raia hawa ambao walianza kufukuzwa nchini Msumbiji tangu tarehe 11 mwezi huu wa Februari, lakini sasa serikali ya mkoa imeamua kuwarudisha makwao kutoka hapa mkoani Mtwara. Channel.
Na siku chache baada ya mgodi wa Buhemba kuangukiwa na kifusi na hivyo kusababisha vifo na majeruhi kwa baadhi ya wachimbaji, shirika la madini la taifa ambalo ndio mmiliki wa mgodi huo imewapatia wachimbaji wadogo eneo hilo kwa ajili ya kuendesha shughuli za uchimbaji kihalali ili kuwasaidia wananchi na vijana wa eneo hilo kujikwamua kiuchumi. Hayo yamesemwa leo na meneja wa STAMICO Bwana Lucas Mlekwa alipokuwa akizungumza wakati wa ziara ya waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo alipotembelea mgodi uliofukiwa na kifusi. Ahmadi Nandonde anaripoti.
Mlekwa amesema kutokana na wakazi wengi wa maeneo hayo kutegemea uchimbaji wa madini kama sehemu ya kuinua uchumi, STAMICO imeona ni vyema ikawapatia wananchi eneo hilo ili waendelee kutumia kama ilivyokuwa hapo awali.
Mapendekezo ya STAMICO kulingana na haki tuliyoiona ya uchimbaji wetu wa wachimbaji wadogo, kwa sasa asilimia kubwa kijiji kinategemea eneo iliyoko STAMICO. Asilimia kubwa ya uchimbaji wetu unaofanya kwenye sehemu ambazo zilikuwa zinafanywa na wakoloni, na sisi bado tunaona kwamba hiyo eneo haitakuwa na umuhimu sana kwa upande wetu. Kwa hiyo tutafanya assessment, tathmini ya kuona namna gani tunaweza kuwakatia eneo ambalo mnachimba kwa sasa hivi.
Uamuzi huo wa STAMICO kuruhusu shughuli za mgodi katika eneo hilo ukaungwa mkono na Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo, na kabla ya kutoa ridhaa anaagiza kufungwa kwa mgodi huo mpaka pale taratibu zitakapokamilika.
Natangaza mimi kwamba huu mgodi iwe kwa uvamizi iwe kwa taratibu za leseni, kazi inafungwa mpaka siku ambapo tutaridhika kwamba sasa taratibu zimefanywa za kileseni na taratibu zimefanywa za kitaalamu. Serikali ina nia ya kuwasaidia, lakini na nyie lazima muwe na uvumilivu ili serikali wasaidie kwa uhakika zaidi.
Awali Waziri Muhongo alipata fursa ya kuzungumza na waokoaji pamoja na ndugu waliofika katika eneo hilo, na kisha akatoa tamko linalotaka kukamilishwa kwa zoezi la uokoaji mpaka ifikapo Jumatatu.
Tunajitahidi kufika Jumatatu mwili wa marehemu tuwe tumeutoa huko chini. Vijana, endeleeni na kazi, tutaonana Jumatatu mchana.
Chini tunafukua ili tufike mahali husika kabisa mwisho, tuwe na uhakika kuna kitu au kuna kitu.
Ahmad Nandonde, Channel 10, Butiama.